Tarehe 30 Juni mwaka 1960, Kongo ilijipatia uhuru kutoka Ubelgiji. Patrice Lumumba, mwanasiasa kijana mwenye kauli za uzalendo kwa taifa lake na za kupinga ukoloni, akawa waziri mkuu wa kwanza. Hotuba yake ya siku ya uhuru iliyokataa dharau za kikoloni na kudai hadhi ya kweli ilimpa umaarufu nyumbani, lakini ikawatia wasiwasi wa koloni, mashirika ya madini na mataifa ya magharibi katikati ya vita baridi. Ndani ya wiki chache tu, jimbo tajiri la Katanga ambalo lilikuwa chini ya uongozi wa Moise Tshombe lilijitoa na kutangaza kujitenga kwa msaada mpana wa maslahi ya Ubelgiji. Umoja wa Mataifa ulituma jeshi la amani huko Kongo, lakini si kila ombi la Lumumba lilifanyiwa kazi. Basi hali ya nchi ikawa vurugu na siasa za ndani zikageuka uwanja wa vuta ni kuvute kuanzia kwa Kasavubu na Lumumba. Kwa mtazamo wa Washington, Lumumba alihofiwa kuipeleka Kongo kwenye siasa za ukomunisti. Ndipo mipango ya siri ikaanza. Ikulu ya Marekani na vyombo vya usalama vya ndani vilijadili njia za kumdhoofisha Lumumba kisiasa na kumwondoa madarakani. Nyaraka zilizotolewa baadaye zinaonyesha kwamba CIA ilipeleka fedha kwa siri kwa unga mkono wapinzani wa Lumumba na kuandaa mazingira ya kudhibiti mzozo huo kwa maslahi mapana ya nchi za Magharibi. Congo Station iliyo ofisi ya CIA huko Leopoldville iliratibu ufadhili wa kisiasa na wa vyombo vya habari kwa kambi pinzani za Lumumba. Tarehe 14 Septemba mwaka 1960, Kanali Joseph Mobutu, mkuu wa jeshi, alitangaza hatua ya kijeshi ya kuneutralize siasa za nchi. Aliunda College of Commissioners na kuweka kando mivutano ya Rais Joseph Kasavubu na Lumumba. Kituo cha CIA kilitoa ufadhili wa faragani kwa utawala huo mpya kama sehemu ya mpango mpana wa covert support. Lengo la Washington lilikuwa moja tu: Lumumba asirejee tena madarakani. Mwezi Septemba mpaka mwezi Oktoba mwaka 1960, ofisa maalumu wa CIA wa sayansi ya siri Sidney Gottlieb aliwasili na vitu vya sumu vilivyotengenezwa mahususi kwa operation dhidi ya Lumumba. Kamati ya bunge la Marekani, Church Committee, baadaye lilithibitisha kuwepo kwa mpango huo, kwamba vifaa hatari vilikabidhiwa kituo cha CIA Kongo, lakini hakuna ushahidi kuwa vilitumiwa moja kwa moja. Hata hivyo, kimaudhui hatua hiyo inaonyesha kiwango ambacho Washington ilikuwa tayari kukifikia ili kumwondoa Lumumba. Kuna madai yaliyoibuliwa na wahusika baadaye kwamba agizo la juu lilihusisha ikulu pia, lakini hilo limebaki katika eneo la utata wa kihistoria. Basi bwana, baada ya neutralization, Lumumba alibaki kuwa maarufu miongoni mwa wananchi na maafisa waliomtii. Alipojaribu kusafiri kuelekea mashariki ya Stanleyville kujiunga na wafuasi wake, alikamatwa tarehe 1 Disemba mwaka 1960. Na baada ya kusukumwa hapa na pale kati ya kambi za kijeshi na mamlaka hasimu, alihamishwa tarehe 17 Januari mwaka 1961 kwenda Katanga, ngome ya wanaojitenga na walioungwa mkono na Ubelgiji. Ndipo huko akauawa kwa kikosi cha upigaji risasi mbele ya maafisa wa Katanga wakiungwa mkono na ushawishi na uwepo wa maafisa wa Kibelgiji. Baadaye mwili wake ukatoweshwa kabisa kwa kutumbukizwa katika tindikali. Ripoti ya bunge la Ubelgiji ya mwaka 2001 ilikiri kwamba uwajibikaji wa kimaadili na kisiasa wa Ubelgiji katika tukio hilo ikifichua kina cha ushiriki wa kikoloni kwenye hatima ya Lumumba. Je, CIA ilihusika kumuua Lumumba moja kwa moja? Ushahidi wa nyaraka za Marekani unaonyesha mambo mawili kwa wakati mmoja. Moja, CIA ilipanga na kujiandaa kumwondoa Lumumba hata kwa njama ya kuua. Na mbili, mauaji halisi yalitekelezwa na maadui wa ndani wa Katanga, wakiwa na ushawishi wa Ubelgiji. Church Committee ilihitimisha kwamba vifaa vya sumu havikutumika, lakini CIA ilichangia kuanguka kwa serikali ya Lumumba na kuipa nguvu hatua ya Mobutu. Maafisa wa CIA wenyewe kama Larry Devlin baadaye walieleza kwa maandishi jinsi walivyofadhili kambi za upinzani na kuongoza mbinu za kisiasa kumpora Lumumba madaraka. Baada ya kifo cha Lumumba, Kongo iliendelea kuyumba kati ya serikali pinzani, uasi na migogoro ya kijeshi. Washington iliendeleza misaada ya siri, uragibishaji wa wanasiasa wa wastani na kuimarisha jeshi la Mobutu kama nguzo ya uthabiti dhidi ya tishio la ukomunisti. Na mwaka 1965 Mobutu alifanya mapinduzi ya pili. Akatwaa urais wa Kongo na hatimaye kubadili jina la nchi kuwa Zaire mwaka 1971. Huo ukawa mwanzo wa miongo ya utawala wa mtu mmoja aliyekula bata na dikteta kupindukia. Mwisho, mauaji ya Lumumba yaligeuka alama ya kilele cha siasa za vita baridi barani Afrika. Kiongozi mzalendo kuuawa katikati ya mahasimu wa nje na ndani ya taifa lake mwenyewe. Kwa Kongo, matokeo yake yalikuwa mnyororo mrefu wa utawala wa kijeshi, migogoro ya ndani na uchumi uliopoteza fursa. Kwa dunia, tukio hili liliweka rejea maadili ya sera za siri na baadaye ikawa somo la uwajibikaji. Ripoti za Church Committee ya mwaka 1975 hadi mwaka 1976 Marekani zikafunua njama na mipango dhidi ya viongozi wa kigeni. Tangu hapo watafiti, wanahistoria na wanadiplomasia wameendelea kuiangalia Kongo kama kioo kinachoonyesha gharama za kugeuza taifa kuwa uwanja wa wenye nguvu. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ndiyo, ni yule yule bingwa wa magonjwa sugu na suluhisho la matatizo ya ndoa, si mwingine ni Dr. Ngoso. Je, umeachwa na mpenzi wako lakini bado unampenda? Umetafuta kazi muda mrefu bila mafanikio, au una migogoro ya kimapenzi isiyoisha, kukosa hamu ya tendo la ndoa? Basi hapa ndiyo kiboko yao. Fika leo upate matibabu ya magonjwa sugu kama vile presha, nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, sukari ya kupanda na kushuka, miguu kufa ganzi na mengineyo kibao, bila kusahau kuondoa nuksi kazini, kuondoa majini wote wa shari, kumrejesha mpenzi wako, pete ya mvuto wa uchumba na biashara, lakini pia ulinzi wa mali zako dhidi ya vitendo vya chuma ulete. Watu wengi tu wamesaidiwa na kutatuliwa shida zao ndani ya muda mfupi. Unasubiri nini? Piga simu au WhatsApp kwa namba alama ya kujumlisha 254 756 718 944 au tembelea website yake www.drngoso.com. Ada ya kukutana na daktari ni shilingi ya Kenya 2500.